يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'alna wayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah, tunaendelea na kitabu Buluughul Maraamiy katika kitabu cha siyam, kitabu cha funga. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Umar mtoto wa Umar, yani Abdullah ibn Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimisha akiwa anasema, idha raaitumuhu fasumu, pindi mkiuona mwezi basi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na pindi mkiuona basi funguzeni. Yani mkiuona kwenye mwezi 29 kuamkia mwezi 30 Shaabani, basi fungeni na jalieni kwamba siku hiyo ni siku ya kwanza Ramadhani. Na pindi mkiuona kwenye mwezi 29 kuamkia mwezi 30 Ramadhani, basi jalieni kwamba hiyo siku ifuatayo ni siku ya kwanza ya mfunguo mosi. Qala sallallahu alayhi wasallama, fa in ghumma alaykum, basi pindi mukizuiwa na mawingu kutokana na kuuona, faqduru lahu, basi ukadirieni. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Hadi Usari, aihtatu liqadrihi, yani chungeni kwenye kiwango chake, yani jalieni kwamba hiyo siku ifuatayo siyo katika Ramadhani, ikiwa ni mwezi 29 kuamkia mwezi 30 na ikawa hamujauona mwezi, basi jalieni kwamba hiyo siku ifuatayo ni siku ya 30 Shaaban. Na ikiwa ni mwezi 29 kuamkia mwezi 30 Ramadhani au kuamkia mwezi mosi mfunguo mosi, lakini kwenye huu mwezi 29 kuamkia mwezi 30 ikawa hamujauona mwezi, basi kadirieni na jalieni kwamba hiyo siku ifuatayo ni siku miongoni mwa siku za Ramadhani, yani ni Ramadhani ya 30. Amesema Ibn Hajar al-Asqalani, waqad fussira fi riwayati al-ukhra, na tamko hili faqduru lahu, ikadirieni, tamko hili limefasiriwa katika riwaya nyingine, riwaya ambayo ni wa akmilul iddah, na kamilisheni idadi, yani kamilisheni siku 30 za mwezi ikiwa hamujauona mwezi kwa vile umefunikwa na mawingu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ni kwenye kukubalianwa juu ya kuipokea baina ya al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumallahu ta'ala. Qala rahimahullahu wa limuslimin, na ana Muslim riwaya hii, fa in ughmiya alaykum, basi pindi mukizuiwa kutokana na kuuona na mawingu, yani pindi yakikaakati mawingu baina yenu nyinyi na mwezi, yakakuzuieni mawingu kuuona mwezi, faquduru lahu 30, basi ukadirieni siku 30, yani kadirieni kwamba siku ifuatayo ni siku ya 30, ikiwa kwenye mwezi 29 kuamkia mwezi 30 Shaabani hamukuona mwezi. Kwa msijalie siku ijayo kwamba ni siku ya kwanza Ramadhani kwa vile hamujauona mwezi. Na ikiwa ni mwezi 29 Ramadhani usiku na hamujauona mwezi, basi msijalie siku ijayo kwamba ni siku ya kwanza kwenye mfunguo mosi, bali jalieni na mukadirie kwamba siku ifuatayo ni siku ya 30 katika mwezi wa Ramadhani. Walil Bukhari, na ana Imam Bukhari riwaya hii, fa akmilu al-iddata 30, Basi kamilisheni idadi siku 30. Na riwaya hii inalitafsiri lile tamko lililokuja katika riwaya iliyopita, faqduru lahu, basi ukadirieni huo mwezi. Maana yake ni kwamba kuukadiria mwezi ni kujalia kwamba bado mwezi haujakamilika, haujaishia kwa siku 29, bali siku ifuatayo ndiyo inakamilisha mwezi kwa kukamilisha kuwa ni siku 30. Walahu fi hadithi Abi Huraira, na ana yeye Imam Bukhari katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiye radhi, yani na amepokea Imam Bukhari riwaya nyingine ambayo ni kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuiye radhi, ambayo tamko lake limekuja hivi: fa akmilu iddata Sha'bana 30, basi kamilisheni idadi ya Shaabani siku 30, kwa vile mwezi 29 kuusiku kuamkia mwezi 30 hamujauona mwezi. Hivyo hivyo hukisiwa kwenye mwezi 29 kuamkia 30 Shaabani. Ikiwa haujaonekana mwezi, basi tunajalia kwamba siku ijayo ni siku ya 30 miongoni mwa Ramadhani na sio siku ya kwanza katika mwezi wa mfungo mosi. Miongoni mwa ambayo hufahamikwa kutokana na hadithi hii ni kwamba hii hadithi ni yenye kuwa wazi juu ya kwamba inajulisha katika ulazima wa kufunga Ramadhani baada ya kuuona mwezi, na pia muna ndani yake ukamilishaji wa mwezi wakati wa kutouona mwezi, yani kukamilisha siku 30. Na muna ndani yake pia ulazima wa kuftari siku ya Idi lau kwamba utaonekana mwezi baada ya kumaliza siku 29 kamili, na kwamba ni lazima kula na kuftari lau kwamba zitakamilika siku 30 kamili za Ramadhani. Pia muna ndani yake faida muhimu kwamba hapakengeukwi ikafuatwa kauli ya wale ambao wao wanatumia nyota, wala haifuatwi kauli ya wale ambao wanatumia hesabu, wala hapana mazingatio kwa maneno yao, bali mazingatio ni kwa kuonekana mwezi na sio kwa hesabu tu au kwa kutumia nyota. Pia uwazi wa hadithi unajulisha kwamba haitoshi kuona kwa telescope, yani haitoshi kuona kwa darmini na mfano wa vifaa hivyo, vifaa vya angani, bali hapana budi kuona kwa jicho tupu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuweka sheria na yeye ndiye mtambuzi wa kila kitu. Ikiwa haujaonekana mwezi kwa macho, basi hapo tunakamilisha siku 30, na ikiwa umeonekana mwezi kwa macho, basi siku ifuatayo hatufanyi kuwa ni siku ya 30 Shaabani au ni siku ya 30 Ramadhani, bali tunajalia kwamba ni siku ya kwanza Ramadhani au ni siku ya kwanza ya Idi. Na kuchunga mwezi na kuuangalia mwezi huwa ni baada ya kuzama jua na kupita dakika 20. Likishazama jua zikapita dakika 20, hapo ndiyo huangaliwa mwezi, au ni baada ya kuzama jua na kupita nusu saa. Likizama jua na zikapita dakika 30, hapo ndiyo huangaliwa mwezi kwamba upo au haupo. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Ibni Umar, yani Abdullah ibn Umar. Na kila ikitajwa Ibn Umar basi makusudio ni Abdullah ibn Umar, japokuwa Sayyiduna Umar anao watoto wengine asiyekuwa Abdullah radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Qala, amesema Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar, taraa an-nasu al-hilala, waliuchunga watu mwezi, yani walikuwa wanautazama, wanatazama kama upo na hawakuuona. Fa akhbartu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anni raaituhu, nikamuelezea mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, nikampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba hakika mimi nimeuona mwezi. Fasama, basi akafunga Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kufunga, yani kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii rawahu Abu Daud, ameipokea Abu Daud, Wasahahahu Ibn Hibban wal Hakim, na amesahihisha Ibn Hibban na Al-Hakim. Na miongoni mwa ambayo hufahamika kutokana na hadithi hii ni kwamba muna ndani ya hadithi hii ujulishaji juu ya kukubaliwa habari ya mtu mmoja katika kuanza mwezi, na hiyo ndiyo kauli ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad radhiyallahu anhuma, kwa sharti ya kuwa huyo ambaye ametoa habari ya kuonekana mwezi ni mwanamme mwenye kuwa huru mwadilifu. Inatosha mwanamme mmoja mwenye kuwa huru mwadilifu kutoa habari kuhusiana na kuona mwezi ikiwa ni katika kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama Imam Malik yeye amechukua kauli ya kwamba unathibiti mwezi mtukufu wa Ramadhan na Shawwal kwa kuona waadilifu wawili au zaidi, na sio mwadilifu mmoja, na kila mmoja ana hoja zake katika wanawazuoni. Ama hii hadithi ni hoja mbele ya madhhabi ya Imamu Shafi'i na Imam Ahmad kwamba inatosha kutoa habari mtu mmoja ambaye yeye ni mwaminifu, mwadilifu, mwanamme mwenye kuwa huru kwamba ameuona mwezi wa Ramadhani, na qadhi ama huyu hakimu wa sehemu hiyo anaamrisha watu wafunge siku ijayo kwamba ni siku ya kwanza ya Ramadhani. Ama miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani, basi hatoshi mwadilifu mmoja mwanamme mwenye kuwa huru, bali hapana budi wawepo wawili au zaidi ya wawili. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
أنا المسلم دستوري ومنهاجي كتاب الله، وقائد دربنا الهادي محمدنا رسول الله، وأهلي أمة الإسلام هم أهلي وحزب الله، وداري موطن الإسلام ما دوى نداء الله، وزادي بعد توحيدي ونعم زاد تقوى الله. أنا المسلم الله الله، أنا المسلم الله الله، أنا المسلم قلبي خافق دوما بحب الله، فأعمالي وأقوالي وعطرها بذكر الله، فبسم الله أبدأها وأختمها بحمد الله،